Nyota wa Simba Sports Club Gadiel Michael, ambao wao wamekuja kuzungumzia mchezo huu kiufundi. Lakini moja kwa moja tuanze na mwalimu, kisha tutazungumza na Gadiel Michael. Mwalimu, kutoka kupoteza alama 8 katika michezo mitatu iliyopita na sasa unakwenda kuvaana na timu ambayo inashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi, mkiwa kama bingwa watetezi, bila shaka kuna jambo washabiki wa Simba Sports Club wanasubiri kulisikia kutoka kwenu pale mnaporudi na kwenda kupambana tena. Hawakuwepo kwenye viwanja vya mazoezi, mlikuwa nyie, na huu ni wakati wako sasa wa kuwaelezea japo kwa kifupi tu vile ambavyo umejiandaa kwenda kuwavaa Tanzania Prisons hapo kesho.
Kwanza niseme kweli tumekuwa na matokeo mabovu katika mechi tatu zilizopita. Kwa timu kama Simba nafikiri ni matokeo ambayo hayaridhishi, lakini tunacheza na Prison ambaye unasema kwamba yuko nafasi ya chini, lakini kwa kwake nafasi ya chini sio kwamba unaweza kusema Prison ni timu mbovu, hapana. Na ni timu ambayo hususan ikikutana na Simba mechi yake siku zote inakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumejipanga na tumekuwa katika mazoezi, tunashukuru Mungu, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa injury kidogo wameshaanza mazoezi kuhakikisha lazima tufanye vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Prison.
Asante mwalimu, na sasa niwakaribisheni wanahabari kwa maswali. Maswali kwa kocha msaidizi Selemani Matola.
Kama ulivyosema, kila timu ina falsafa yake. Ukiangalia ni timu mbili ambazo zina falsafa tofauti. Mimi nafikiri atakayekuwa amejiandaa na falsafa yake nzuri kabisa ndio atakayeshinda game hiyo. Sisi tumejiandaa kuhakikisha lazima tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Swali la pili.
Na baadhi ya wachezaji tutaendelea kuwakosa. Ukiangalia kama Jonas Mkude ndio kwanza akaanza mazoezi jana, Kibu Dennis na yeye bado kidogo anahangaika na matatizo ya mguu. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa katika game ya kesho, lakini waliosalia wote wako vizuri kabisa katika kiwanja cha mazoezi na wanafanya vizuri mazoezi kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Karibu.
Nafikiri timu kama Simba kuacha pointi 10 ni pointi nyingi, na timu ambayo katika misimu mitatu minne tumekuwa ni mabingwa wa nchi hii, kwa hiyo hatuwezi kuwa vizuri zaidi kutokana na tumezoea katika kwa hivi, lakini kwenye mpira ni vitu ambavyo vinawezekana. Pointi 10 ni nyingi, lakini bado safari ni ndefu ya ligi. Nafikiri sisi cha msingi ni kufocus katika game zetu, kila game tunaocheza tupate pointi 3, hatimaye tutaangalia mpaka mwisho itakuwaje.
Swali la tatu.